Basi hiyo sehemu ambayo anapenda kwenda, kwa mfano anaenda kutoa vyombo. Siku moja unachukua muda wako unamwambia, mama, mtoto wangu kipenzi, umeona hii ni sufuria tunapikia. Tunapikia nini? Tunapikia uji, tunapikia chai, tunapikia chakula, na hii ni nyingine. Unamuelezea kwa ufupi vile vitu ambavyo unaviona na vidadisi sana. We mwenyewe utaona baada ya siku kadhaa hatoenda kwenye zile sehemu au ataenda kwa uchache sana. Kwa nini? Kwa sababu ameshapata majibu ya maswali yake. Mpe mtoto fursa ya kuweza kujaribu na kufanya makosa, kwa sababu huwezi kutegemea mtoto katika umri huu akafanya mambo yote akawa sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena leo kwenye kipindi na mlolongo wa vipindi vyetu vya malezi ya watoto ambayo tulishazungumzia kwamba inaanzia kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 10 mpaka 15. Na leo tena tuko katika mwendelezo wa vipindi vile vile ambavyo tulishavitangulia kuvisema. Na leo tunaendelea na pointi au nukta ambayo tulishaigusia kipindi kilichopita, ambayo katika mambo mtoto anakuwa nayo katika umri huu, mojawapo ni kujitegemea au kuwa na uhuru. Mtoto katika umri huu hupenda sana kuwa na uhuru hata kujitegemea, na tulitolea mfano, muda mwingine unaweza kuona mtoto wako ni mdogo, ana miaka 2 au 3, lakini ukitaka kumpa chakula anakwambia mama, acha ninawe mkono mwenyewe, nijilishe mwenyewe. Au hata mdogo chini ya umri huo, lakini anakwambia nipe nile chakula changu mwenyewe, au nipe nguo yangu nivae mwenyewe. Kwa hiyo hii ni kawaida watoto katika umri huu. Kujitegemea ni nini? Tunaambiwa maana yake ni ile hamu mtoto anayokuwa nayo ya kuwa na uhuru na uzoefu wa kufanya maamuzi au kufanya jambo lolote bila ya kumtegemea mtu mwingine. Katika umri huu watoto hutafuta utambulisho au uwezo wao wenyewe binafsi bila ya kumtegemea mtu mwingine. Utaratibu huu vile vile unakuwa na mambo kama haya yafuatayo. Namba 1, mchakato wa kupata uzoefu. Anapenda kupata uzoefu. Wakati mwingine mtoto wako unaona anataka kujua kila kitu, anataka kuona kila kitu, anataka kwenda kila sehemu aone. Kwa mfano, ukiwa jikoni anakufuata, ukiwa huku, ukiwa huku, anakuuliza maswali tofauti tofauti. Hiyo yote ni ishara ya kutaka kupata uzoefu na kujua vitu tofauti ili aweze kupata uhuru wa kufanya vitu hivyo. Sasa tunaambiwa endapo mtoto wako atakuwa na hali kama hii ya kuwa na udadisi wa vitu tofauti, basi unaambiwa basi usiache kumfundisha mtoto wako. Kwa mfano, mtoto wako umeona anapenda sana kuja jikoni wakati wewe uko jikoni, au anapenda kuenda kwenye sehemu fulani ya jiko, basi hiyo sehemu ambayo anapenda kwenda, kwa mfano anaenda kutoa vyombo, siku moja unachukua muda wako unamwambia, mama, mtoto wangu kipenzi, umeona hii ni sufuria tunapikia. Tunapikia nini? Tunapikia uji, tunapikia chai, tunapikia chakula, na hii ni nyingine. Unamuelezea kwa ufupi vile vitu ambavyo unaviona na vidadisi sana. We mwenyewe utaona baada ya siku kadhaa hatoenda kwenye zile sehemu au ataenda kwa uchache sana. Kwa nini? Kwa sababu ameshapata majibu ya maswali yake. Lakini endapo kila siku anakuja, anataka kujua, anataka kuona hapo kuna nini, wewe unamtoa, nenda, utafanya hivi, utaharibu, uta nini. Utaona kwamba kila siku bado anaenda kwenye ile sehemu kwa sababu anataka kujua pale kuna nini, kuna vitu gani. Lakini we mpe fursa ya kumfundisha, ya kumtambulisha kuna nini, basi na yeye atajua, na baadaye ile hamu yake ya udadisi itaondoka. Jambo jingine ni majaribio na makosa. Mpe mtoto fursa ya kuweza kujaribu na kufanya makosa, kwa sababu huwezi kutegemea mtoto katika umri huu akafanya mambo yote akawa sahihi. Lazima kutakuwa kuna makosa. Basi mpe mtoto ile fursa ya kuweza kujaribu na kuweza kufanya makosa, Lakini tunaangalia katika vile vitu ambavyo unaona havitoweza kuleta madhara na matatizo kwake. Sio tumesema umpe mtoto fursa ya kujaribu, ukampa jaribu ashike moto au achukue kisu akate kitu, hapo utakuwa umempeleka kwenye madhara au umemweka hatarini, kwa sababu itakuwa na madhara kwake. Lakini unampa mtoto fursa kwa vile vitu unaona hivi viko sawa na umri wake, aweze kujaribu na kufanya makosa, lakini hata akikosea basi ataweza kujifunza polepole na taratibu. Lakini vile vile mtoto hujifunza kutokana na makosa yake, na sio mtoto tu, hata mtu mzima pia hujifunza kutokana na makosa. Endapo leo nimekosea kwenye kitu hichi, basi siku nyingine nitajua, siku fulani nilikosea kwa sababu nilipita njia hii, basi leo nitapita njia nyingine ili nisirudie kosa langu. Lakini vile vile tunaambiwa, tunakumbushwa hapa nukta ndogo kwamba mtoto au watoto kuanzia miaka 5 mpaka miaka 10 ni lazima wazazi kuwaekea kanuni nyumbani. Kwa mfano, asubuhi mpaka saa 7 au saa 6 huu ni muda wa shule. Baada ya muda wa shule, mkirudi labda baada ya masaa 2, muda wa kupumzika. Baada ya muda fulani, muda wa kucheza. Baada ya muda fulani, muda wa kwenda madrasa. Muda huu ni muda wa kumsaidia mama, muda wa kufanya hivi. Kanuni au ratiba. Na kanuni hizo mtoto inabidi akumbushwe au awe anaziona mara kwa mara. Lakini mtoto kuanzia miaka umri wa chini kabisa anapozaliwa, yani 0 mpaka miaka 5, huo umri ni mtoto wa kuwekewa, wa kufanyiwa control na wazazi. Huo sio umri wa kuwekewa kanuni. Yani umri wa chini unapomwekea mtoto kanuni wala hakuelewi, hajui hiyo kanuni ni nini wala unataka nifanye nini. Huo ni muda wa kumcontrol yule mtoto wako. Anapofanya hivi, anapoenda kwenye kitu cha hatari au vipi au vipi, unamcontrol, unamwangalia na kumsaidia na kumfundisha kidogo kidogo. Lakini baada ya hapo kuanzia 5 mpaka 10 na kuendelea, huo umri ni wa kumpa mtoto kanuni. Anajua kwamba muda huu ni wa kufanya kitu hichi. Kitu hichi kinatakiwa kifanywe katika hali hii au sehemu hii. Hiyo kanuni au mlolongo huu utamsaidia mzazi na mtoto pia kwenda katika mstari ulio sawasawa. Vile vile tunaambiwa watoto wanapojitegemea au wanapopata huu uhuru ambao tumetaja hapo awali, kuna faida kadhaa ambazo zinapatikana. Faida ya kwanza, kujiamini. Mtoto anapopata uhuru wa kujitegemea yeye mwenyewe binafsi, sio kufanyiwa kila kitu na wazazi au na watu wake wa karibu, hupata kujiamini au huwa na hisia ya kujiamini, anajiamini yeye kama yeye. Tunaambiwa kujiamini wapi? Katika mawasiliano ya kijamii, kuwasiliana na watu tofauti, au anapokutana na watu tofauti tofauti anakuwa na kujiamini. Hawezi kuogopa sana au kuwa na aibu sana mbele za watu. Anakuwa na hisia ya kujiamini kwa sababu alishapata fursa ya kuweza kupata uhuru na kujitegemea yeye binafsi. Lakini faida nyingine tunaambiwa mtoto hukubali majukumu yake. Anapopata hisia ya kupata uhuru na kujiamini, basi faida yake nyingine anaweza kukubali majukumu yake kiurahisi. Kwa mfano, unamwambia kama umeshaweka ratiba sasa, unamwambia leo wewe kazi yako labda itakuwa ni kufanya kitu fulani, labda kutoa vyombo baada ya chakula. Wewe itakuwa kazi yako ni kuweka vyombo kabla ya chakula, au kazi nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mtoto unapompa kazi ile huwa anaikubali, na kukubali lile jukumu lake inatokana na ile athari ambayo imepatikana na nini, na kumpa uhuru na yeye mwenyewe kuweza kujitegemea. Kwa hiyo unapompa jukumu analitekeleza vile unavyotaka. Faida nyingine, ujuzi wa mtoto wa kutatua matatizo anayokumbana nayo. Mtoto hupata uzoefu au hupata uwezo wa kuweza kutatua matatizo anayopata yeye mwenyewe binafsi. Sio lazima kila tatizo atakalolipata aseme mama nataka kitu fulani, mama imekuwa hivi, imekuwa hivi. Lakini utaona matatizo mengine yeye mwenyewe anaweza kuyatatua. Kwa hiyo ule uwezo wa kutatua matatizo yake yeye mwenyewe binafsi ni uwezo mzuri sana ambao umetokana na ile athari ya kuweza yeye mwenyewe kujitegemea. Kitu chingine vile vile, faida nyingine, hupata maisha ambayo yako salama zaidi na amani zaidi. Yeye mwenyewe hujiona yuko na amani zaidi, tofauti na ule muda ambao kila saa anamtegemea mtu fulani, anamtegemea mama, anamtegemea dada, kaka, hana uhuru fulani. Lakini hapa unaona amekuwa na uhuru zaidi, amekuwa tegemezi liko kwake binafsi zaidi. Kwa hiyo pia amekuwa katika maisha ya salama zaidi, bila anaweza kwenda hata safari za shule au sehemu tofauti na kuweza kujitegemea yeye mwenyewe. Sio lazima aende na mtu fulani au apate uoga katika sehemu hizo. Na faida nyingine, hofu na wasiwasi nyingi hupungua kwa mtoto, kwa sababu mara nyingi unaona watoto wanapokuwa wenyewe au wanapokuwa tu wanamtegemea mtu fulani, baba au mama au mtu mwingine, huwa na hofu kwa sababu kama yule mtu hayupo, yeye anashindwa nani atanisaidia. Lakini akiweza mwenyewe kujitegemea, basi ile hofu na wasiwasi unapungua zaidi.